Leo ikiwa ni siku ya tano tangu Hamisa Mobetto aende China, kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa anazidi kutupostia kupitia Instagram na tunazidi kuenjoy pamoja. Vile vile kuna baadhi ya watu wanajifunza vitu vingi kutoka kwa Hamisa Mobetto. Na jambo la kwanza kwamba utaweza kupitia shida nyingi katika maisha yako, lakini baadaye pale Mwenyezi Mungu akisema sasa hivi ndiyo, basi kila kitu kinakaa kwenye mstari. Na sasa hivi Hamisa Mobetto licha ya kupitia shida nyingi sana ambazo amepitia kuanzia 2016 pale 17 hadi sasa hivi, Hamisa sasa hivi anaenjoy tu. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanaanza kuongea sasa hivi, na watu wengi wanasema jamani, Hamisa alikuwa ni mtu ambaye amedharauliwa sana, lakini sasa hivi amepata mwanaume ambaye anamjali, lakini pia mwanaume huyu ana pesa kweli kweli. Jana hapa juzi Hamisa kuna video ambayo ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram, na video hii inaonyesha namna ambavyo mume wake anatafutwa na wanawake wa Kitanzania. Kuna wanawake wengi sana sasa hivi wameanza kumtumia message na kuanza kumtongoza mume wa Hamisa Mobetto. Hii yote inaonyesha kwamba watu wengi wanatamani kuwa na mume kama Hamisa Mobetto. Huyu kwa of course anajali, ana vitu vingi sana ambavyo vinafanya na vinavutia watu wengi sana. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea leo hii, watu wengi wanajiuliza, unajua kati ya wanawake wote ambao msanii Diamond Platnumz amedate nao, mtu ambaye amepata mwanaume wa maana kabisa ni huyu Hamisa Mobetto. Unajua Zari ndo hivyo, hana kijana ambaye watu wengi wanasema kwamba hana kazi, ana vitu kama hivyo, na Zari anamgharamia huyu kijana masaa 24 kwamba anampangia nyumba, anampatia pesa ya hivi, anampatia pesa ya hivi. Yaani Zari hajapata mtu ambaye anaeleweka. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanaliongelea. Lakini pia ukiachana na Zari tu, Wema Sepetu naye hajapata mtu ambaye yupo katika umri naye sawa. Sasa watu wengi wanasema jamani, itabidi wanawake hawa ambao wanaachana na Diamond Platnumz waweze kumwiga Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa amepata mwanaume wa rika lake, lakini pia amepata mwanaume ambaye anaendana na ile status ambayo Hamisa Mobetto anayo. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, Zari angemwiga hata Hamisa basi, lakini si Zari peke yake, hata Wema Sepetu angemwiga hata Hamisa basi, kwa sababu Wema amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, na isitoshe kipindi ambacho Wema ni maarufu kabisa hapa Tanzania, kipindi hicho Whozu alikuwa la 7 la 6 hivi, lakini sasa hivi Whozu na Wema wako pamoja. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanaliongelea. Kwa mfano, kwa jina kubwa, kwa umaarufu mkubwa kabisa ambao Wema Sepetu alikuwa nao sasa hivi, pengine angetoka na mtu mkubwa hapa Afrika na nini, lakini ndio hivyo ameangukia kwa Whozu. Lakini pia ukiachana hivyo, moja kwa moja tunakuja kwa Wema Sepetu. Pesa zake zote, umaarufu wake wote ameangukia kwa kijana mdogo tu ambaye hata kiumri pia ni mdogo. Kiumri ana miaka 20 na kitu hivi, 30 na kitu, na amezidiwa miaka 10 na Zari. Lakini pia hata kilevo pia watu wengi wanasema kwamba hapa level ya huyu kijana pamoja na Zari haiendani kabisa. Hivyo kuna maneno mbalimbali ambayo watu wengi wanaongelea kuhusiana na namna ambavyo wanawake wengine wa Diamond Platnumz walivyoangukia pua, lakini kwa Hamisa Mobetto amejitahidi sana kupata mwanaume na mtu ambaye yupo katika level yake. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi FDHD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.